Nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mungu kwa ajili ya fursa hii ambayo ametupatia kama watoto wake na kama wajoli wake, na kipekee sana kumshukuru Mungu kwa ajili ya kutupa uhai na afya, lakini pia na kutupa nafasi ya kuwa hai mpaka sasa. Ni ishara ya kutuonyesha kwamba kuna jambo ambalo Mungu bado ana mpango na sisi. Kuna jambo analoonyesha wazi ya kwamba amekusudia kufanya kitu katika maisha yetu. Na kwa sababu hiyo ningeendelea kukuhakikishia ya kwamba haupo hapo ulipo kwa bahati mbaya, na si kwa sababu ulikosea njia, kuzaliwa ulipozaliwa na kuwa mahali ulipo mpaka sasa, isipokuwa ni jambo ambalo linatuonyesha wazi ya kwamba uwepo wa Mungu na uzuri wa Mungu na upendo wa Mungu umeendelea kuwa upande wetu. Na kipekee katika mwezi huu niendelee kumshukuru Mungu sana kwa jinsi ambavyo ameendelea kuwa pamoja nasi akitufundisha masomo mbalimbali, ikiwemo na masomo haya ambayo tulisema mwezi huu tutajifunza ya utoaji wa sadaka. Nimshukuru sana pia Mwalimu Mgisa ambaye alipata nafasi ya kuzungumza na sisi katika wiki iliyopita kwa habari ya dhana ya sadaka. Kwa namna ambavyo Mungu aliweza kumtumia, ninaamini umepata kitu cha kukusaidia. Katika wiki hii tunaenda kuhitimisha mwezi huu katika kuzungumzia habari ya swala la utoaji wa sadaka. Na katika kuhitimisha somo hili katika mwezi huu, ninazungumza nawe katika wiki hii kuzungumzia habari ya malango ya kiroho. Malango ya kiroho, mahali ambapo tunajua tunapokuwa tunatoa sadaka kwa imani, tunapokuwa tunaomba kwa imani, tunapokuwa tunasikiliza neno kwa imani, tunapokuwa tunashuhudia watu kwa imani, tunakuwa tunafanya hivyo kwa sababu kuna permit, kuna kibali tunachokipata kutokana na uwepo wa malango ya kiroho ambayo yanaruhusu, yanatupa accessibility ya kuweza kuwa na nguvu kutoka kwa Mungu, na Mungu awe ni sehemu yetu, na Mungu aweze kuaccess maisha yetu ili kuweza kututumia mahali tunapokuwepo. Kwa hiyo tulikuwa tunazungumzia sehemu ya sadaka mwezi huu, na ninatamani kufungua ukurasa mpya kwa kuonyesha wazi kabisa kwamba tulikuwa tunajifunza sadaka, lakini kiukweli ni kwamba tulikuwa tukizungumzia kwa namna moja jinsi ambavyo tunaweza tukaathiri malango ya kiroho kupitia sadaka. Kuna wakati tunaweza tukaathiri malango ya kiroho kupitia maombi. Kuna wakati tunaathiri malango ya kiroho kupitia uhakika, imani. Tunaathiri malango ya kiroho kwa kujitambua kwamba sisi ni watoto wa Mungu. Sasa katika wiki hii tunapohitimisha mwezi huu, ninazungumzia hiki kipengele ili kukusaidia kwamba hata unapokuwa unatoa sadaka, ujue kabisa unakuwa unatoa sadaka, lakini unaathiri kwa namna moja malango ya kiroho. Kama umetoa sadaka kwa ajili ya kupambana na nguvu na uonezi wa shetani, ujue kabisa sadaka unayokuwa unaitoa inaenda moja kwa moja kwa ajili ya kupambana na mlango ya kuzimu. Na kama unatoa sadaka kwa ajili ya ufalme wa Mungu, kwa ajili ya shukurani, ujue kabisa ya kwamba unatoa sadaka, unapokuwa unatoa sadaka unatengeneza access na malango ya upande wa Mungu. Na kwa hiyo tutakuwa tukizungumza, lengo kubwa sana kwa nini nataka nizungumze hivi ni kukusaidia ili uweze kujua ya kwamba kila wakati unapofanya kitu cha kiroho, ufahamu kabisa kuna namna ambavyo unadili na mlango wa hicho kitu, unadili na mlango wa hilo jambo, unadili na mlango wa hilo tukio, unadili na mlango wa hicho kitu ambacho kwa hakika kimelenga moja kwa moja katika eneo maalum. Sasa somo la msingi kama nilivyokuambia ni malango ya kiroho. Katika ulimwengu wa roho tunafahamu ulimwengu usio na mwisho, kuna malango yanayojificha katika kivuli cha maisha yetu ya kila siku. Sasa tuende pamoja tuweze kushiriki katika somo hili, tuweze kujifunza ili uweze kuwa na uwezo wa kuelewa kwamba kuna malango, kwamba unahitajika kuweza kuyatumia malango, lakini pia unahitajika kuyaathiri malango, kwa sababu Mungu ameachilia mamlaka katika maisha yako, na ameachilia mamlaka ya kwake mwenyewe, sio mamlaka ya mtu mwingine.
Machweo ya jua Mwanzo wa wiki na mwisho wake, umetukuka e Bwana. Kutoka chini kwenda juu, Jehova Nisi, umetukuka.
Ndugu msikilizaji na mtazamaji, kama nilivyotangulia kusema, katika ulimwengu usio na mwisho, ulimwengu wa roho, kuna malango yanayojificha, malango ya siri katika kivuli cha maisha ya kila siku, kivuli cha maisha ya kila siku. Malango haya ya kiroho ni zaidi ya milango ya kawaida, ni madirisha yanayofunguka tu kuelekea ulimwengu usiojulikana, ulimwengu usioonekana, lakini ni halisi, ulimwengu uliopo, ulimwengu uliojaa siri na miujiza mingi. Haya malango pia ni malango ambayo yanatuonyesha wazi ya kwamba kuna kitu kiko katika ulimwengu mwingine ni halisi. Na ndio maana unaweza ukaona wakati mwingine unasikia msukumo ndani yako. Msukumo unaosikia ni msukumo wa vitu ambavyo hujaviona na hujakutana navyo, lakini unasikia ndani yako kwamba fanya kitu fulani, omba kitu fulani, amini kitu fulani, tengeneza kitu fulani, badilisha kitu fulani. Kwa nini? Kwa sababu tuna uunganiko, kuna uhusiano mkubwa sana wa maisha yetu ya kibinadamu na maisha ya kiroho. Lakini pia tunazungumza habari ya malango ya kiroho, tunakuwa tukimaanisha nini? Kibibilia, malango ya kiroho ni njia zenye vibali vya kiroho. Hilo neno vibali ni muhimu sana. Ni njia zenye vibali vya kiroho vinavyompa mtu mamlaka, uthabiti, uhakika na uwezekano wa kuingia katika ulimwengu wa roho. Lakini pia inaweza ikampa access ya kutoka kwenye ulimwengu wa roho. Maana yake kama kuna kuingia, maana yake pia kuna kutoka. Na nikubaliane na wengi ambao wanasema malango ya kiroho ni njia za kiroho zinazotumika kupitisha vitu vya kiroho kutoka katika ulimwengu wa roho na kwenda katika ulimwengu wa mwili, lakini kutoka kwenye ulimwengu wa mwili kwenda katika ulimwengu wa roho. Ninakubaliana na hilo, na ningependa ninapoelekea katika kuhitimisha somo na kipengele hiki cha utangulizi, natamani tuzungumze pamoja, tuone mfano wa kutoka kwenye kitabu cha Mathayo mlango wa 16 mstari wa 18. Mathayo 16:18 mpaka 19. Maandiko yanasomeka hivi: Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Maneno ya tumaini kubwa sana. Haya ni maneno yenye kutupa nguvu na uthabiti ya kwamba Yesu sio mbabaishaji. Yesu ana mipango, anajua namna ya kudili na ulimwengu wa roho. Maneno haya pia yanatupa picha na dalili za kuona kwamba ulimwengu wa roho una malango. Ulimwengu wa roho si mahali ambapo ni tambarare tu, si mahali ambapo ni pawazi, ni mahali penye taratibu zake, ni mahali ambapo kuna miiko yake, ni mahali ambapo kuna vizuizi vyake, ni mahali ambapo kuna utaratibu ulioweka. Sasa Yesu anataka tuone mambo machache. Jambo la kwanza, anataka tuone kwamba mbingu ina malango yake. Na ndio maana tunaona Petro akipewa ufunguo wa kufunga na kufungua, wa kufunga na kufungua. Maana yake kama kusingelikuwa na malango, asingemwachia ule ufunguo. Ndio maana anasema wazi, anasema nami nakuambia wewe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa, wala milango ya kuzimu halitalishinda. Na nami nitakupa wewe funguo za ufalme. Angalia hili neno ni kubwa sana. Nitakupa funguo za ufalme. Ni sawa na rais akakwambia ninakupa funguo za ofisi yangu, hata tu sio ofisi, lakini akakwambia ninakupa funguo za geti la kuingia Ikulu. Unaweza ukajisikiaje? Lazima utakuwa na furaha ndani yako, utajitia moyo ndani yako ya kwamba umeheshimika sana. Na kwa maana hii sitaki tuone kwamba Yesu anataka kutuonyesha jinsi ambavyo Petro aliheshimika.
Lakini nataka nikuonyeshe ya kwamba Mungu anataka tuone ya kwamba kuna malango katika ulimwengu wa roho, na kupitia Petro alituachia funguo. Maana yake kama alituachia funguo, ina maana kabisa kuna mahali tunatakiwa kwenda kufungua, kuna eneo tunatakiwa kufungua, kuna biashara zinatakiwa kufunguliwa, kuna afya zinatakiwa kufunguliwa, kuna tabia zinatakiwa kufunguliwa, kuna watoto wanatakiwa kufunguliwa, kuna watumishi wanatakiwa kufunguliwa kupitia funguo ambazo alimwachia. Maana yake kuna vitu katika ulimwengu wa roho ambavyo vinategemea hiyo funguo, na anatuambia tukifunga duniani tutakuwa tumefunga na mbinguni, tukifungulia duniani tutakuwa tumefungulia na mbinguni. Lakini jambo la pili Yesu anataka tulione kwamba kuzimu ina malango yake, na ndiyo maana tunaona Yesu na anasema na Petro anamwambia milango ya kuzimu haitalishinda kanisa. Anataka kutuonyesha nguvu iliyo ndani ya kanisa. Anataka kutuonyesha jinsi alivyowekeza katika kanisa kiasi ambacho anataka kusema kanisa sio kwa ajili ya show ya hapa duniani. Kanisa sio kwa ajili ya kuonyesha watu na watu wangapi kanisani. Kanisa ni kwa ajili ya mapambano ya kiroho, kama vile ambavyo jeshi la nchi liko kwa ajili ya kuprotect nchi, iko kwa ajili ya kulinda mipaka ya taifa. Ndivyo ambavyo katika ulimwengu wa roho Yesu anataka atuonyeshe ya kwamba sisi ni walinzi, sisi ni walinzi ambao ametuweka. Ametuweka ili tuweze kuwa na access, ametuweka ili tuweze kuwa na nguvu, ametuweka ili tuweze kuwa na amri, ametuweka ili tuweze kuwa na matumaini, ametuweka ili tuweze kuto kuogopa nguvu za giza. Na ndio maana anasema milango ya kuzimu halitaweza kulishinda kanisa. Lakini jambo la mwisho ambalo anazungumza nasi leo ni kwa habari kwamba kuna ushindani katika malango ambao unaashiria aina ya vitu vinavyopita kwenye hayo malango. Unajua, ukienda hata kwenye nyumba ukakuta wameandika kuna mbwa mkali, ina maana kwamba inaashiria kwamba ndani yule mtu ameweka huyo mbwa ili kuweza kuweka ulinzi, kuongeza ulinzi. Au unaweza ukafika mahali ukakuta nyumba imeandikwa nyumba hii inalindwa na mitambo ya umeme. Anataka kuonyesha kilicho ndani ya ile nyumba, sio kukupa tu taarifa, lakini ni kukuonyesha kwamba kilicho ndani au walioko ndani wanajali sana swala la ulinzi, wanajali sana swala la ulinzi. Kwa nini? Kwa sababu vitu vilivyoko ndani ni vya thamani. Kwa hiyo anaposema kuna ushindani, unaweza ukaelewa pale Yesu anaposema kwamba na milango ya kuzimu haitalishinda. Maana yake kuna ushindani, upo ushindani katika malango ya kiroho. Na ndio maana kama kusingekuwa na ushindani, asingeweza kutoa funguo, asingeweza kuweka funguo. Maana yake angeruhusu tu kila mtu apite na kuingia na kutoka. Na hapa tunaona namna ambavyo Yesu anatuonyesha umuhimu wa malango ya kiroho katika aina ya vita inayotokea katika maisha yetu, aina ya vita zinazokumbana na sisi, aina ya vita. Maana yake kuna mahali vitu vinapita, kuna mahali vitu vinaingia, kuna mahali vitu vinatoka. Lakini pia anataka kutuonyesha umuhimu wa kutambua kuwa sisi ni watumishi wa malango, na ndio maana tumepewa ufunguo wa kufunga na kufungua. Natamani katika siku ya leo uwe ni kati ya watu ambao wanasimama na imani na ufunguo wa Kristo katika kufunga. Hata kama uko chumbani kwako, uko kwenye gari lako, unatembea njiani, lakini ndani yako ujue una funguo yenye mamlaka. Una funguo yenye mamlaka ya kufunga, tena ya kuwa na access, sio katika ofisi za mabosi wa duniani, ni access kwenye ofisi ya Mungu mwenyewe. Ndio maana anatuambia ametuachia ufunguo, ametupa ufunguo wa kufunga. Tena si tu kufunga na kufungua ufalme wa mbinguni, lakini Biblia inatuambia hata tunapokutana na nguvu za upinzani bado tunayo nguvu ya kuweza kushinda. Kwa nini? Kwa sababu Yesu alishinda, Yesu ametushindia, Yesu ametuvika ushindi, Yesu ametuvika uhakika, Yesu ametuvika imani, Yesu ametuvika ngao, Yesu ametuvika kwa neno lake kutuhakikishia ya kwamba yeye yuko upande wetu. Lakini hapa pia ndipo tunaona kwamba wazi ya kwamba karibia maana ya Mwanzo, ile Mwanzo 1:26 mpaka 28, tunaona wazi kama ametupa ufunguo, ametupa mamlaka, maana yake tu walinzi katika malango. Na ndiyo maana ya ile Mwanzo 1:26-28 anapotueleza ya kwamba Tukatawale, tukaitishe nchi. Maana yake ametupa mamlaka ndani yetu. Na kupitia mfano huu tunaona kwamba malango ya kiroho sasa ni muhimu katika safari ya imani ya Mkristo awaye yote. Mimi na wewe ni muhimu. Na kwa sababu gani? Yananipa uwezo wa kujua ya kwamba kumbe katika ulimwengu wa roho nimepewa nafasi ya kuingia na kutoka, nimepewa nafasi ya kuweza kukutana na Mungu, nimepewa nafasi ya kuona uso wa Mungu. Na hapa ningetamani sana ya kwamba matumaini tunayokuwa nayo ni kwamba malango haya yanaweza kuwa ya kiroho na ya kihisia au hata ya kimwili, lakini yote yana umuhimu mkubwa katika maisha ya kiroho ya muumini. Kusudi la Mungu la awali, kumbuka siku zote nimaliza na hii sentensi, ni kumwezesha, ni kukuwezesha, ni kuniwezesha kuitawala dunia na mazingira na changamoto zote kwa msaada wa Mungu, ili binadamu sisi tuweze kuishi hapa duniani katika maisha ya ushindi, kwa sababu kauli mbiu ya Mungu ni sisi kuweza kuishi maisha ya ushindi popote tunapokuwepo, nyakati zote. Mungu anataka tuweze kuwa washindi na zaidi ya kushinda, na kama vyombo vizuri vya kumwabudu Mungu. Basi kufikia hapo, ndugu msikilizaji, niishie hapa kwa siku ya leo, lakini nikukaribishe katika siku ya kesho. Usiache kusubscribe channel hii, lakini usiache kumwalika jirani yako, na wala usiache kuombea vipindi hivi, ili Mungu aendelee kutuhudumia, aendelee kuongeza mafuta mabichi kabisa ndani yetu, ili utumishi huu usiwe tu utumishi kwa sababu ya kukamilisha ratiba, uwe utumishi unaotutoa hatua moja kwenda hatua nyingine. Na kama unamwamini Mungu useme amen mahali ulipo. Basi pokea baraka zake Mungu kwa kuwa unamtegemea yeye katika maisha yako. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda, kuangazie nuru za uso wake na akufadhili, akuinulie uso wake daima na kukupa amani. Ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba kabisa kwa imani tukiamini, amen.